Haleluya! Yaani kila unapopika majivu yanabaki yale majivu, puliza kwa maadui yako, yale yakaingia kwenye macho, wakawe vipofu wote kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Wapofuke macho ya kawaida, kama haijatosha wapofuke na macho yao ya kiroho kwa jina la Yesu. Wakipanda maungo yao, wakitaka kushuka kwenye nchi kavu, washuke kwenye maji, wafie humo. Sema amen. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Mungu anaokoa. Jambo la kwanza, Mungu anainua, Mungu anabariki. Anazo nguvu za kukusaidia. Haijalishi wingi wa maadui walio nyuma yako, ila wanaanguka sekunde moja na humuoni hata mmoja akainuka. Mpe Yesu makofi mengi, haleluya. Bwana asifiwe, haleluya. Na kuna watu hapa wanatendewa miujiza leo. Haujajielewa hata amina hausemi vizuri vizuri. Kuna watu hapa wanatendewa miujiza kwa jina la Yesu. Haleluya! Kuna watu hapa wanatendewa nini? Na kuna watu hapa walishatendewa nini? Kwa jina la nani? Pigia Yesu tena makofi mengi, haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa kabla sijaanza kufanya maombi na watu, nataka nisikie kitu kimoja. Njoo wewe dada, wewe dada njoo, njoo, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Dada yule pale, yule pale, yule pale. Mwache mtoto. Haleluya. Wako wapi watu wapigie Yesu makofi mengi mazuri? Pigia tena Yesu makofi mazuri. Mimi nataka kujua nini shida huko mzee? Nataka kujua juzi ulikuja na hitaji gani? Anacheka.
Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuja kwa ombi la mume wangu kazini. Walikuwa kazini walikuwa wanapunguza wafanyakazi. Kwa hiyo kuna wengine walipunguzwa, yeye akawa kabaki. Kwa hiyo leo akawa kaitwa leo kazini, akapokelewa na bosi wake tena.
Kujieleza kidogo, sio mtaalamu. Tulia. Bwana asifiwe sana. Eneo la kazi la mume wake huyu, ile kampuni ilifika mahali ikawa haina nguvu ya kulipa watu, si ndio? Mimi ndo nakuelezea, maana ulinielezea tukiwa peke yetu, ila ukiwa hapo huwezi kujieleza. Na mume wake pia aliniambia hivyo hivyo. Sikumwombea huyu binti, ila nilimwambia hatafukuzwa kazi. Kama kuna watu watafukuzwa, basi watafukuzwa, atabaki yeye. Usiku wa jana mume wake akanipigia simu akasema, mchungaji baba, asante, ni watu wamefukuzwa wote ofisi yote, nimebaki peke yangu, ndio niko kazini. Sijajua kama unanielewa. Haya makofi unapiga pigaje eti? Eti makofi yako unapiga pigaje mzee baba? Bwana asifiwe. Walifutwa wote, akabaki peke yake. Sema peke yake. Nikasema kazi za wengine hazitakuwepo, ila kazi yake ipo bado. Hilo ni neno la kinabii kwa jina la Yesu. Nami ninakuombea na wewe unayeniangalia kwa damu ya Yesu. Watakaofutwa kazi kwenye maofisi yao wafutwe, ila wewe utasalia kwa jina la Bwana. Watakaofilisika wafilisike, ila wewe utasalia kwa jina la Yesu. Sema amen. Watakaorudi nyuma warudi nyuma, ila wewe utainuliwa kwa jina la Yesu. Piga makofi mengi kwa Yehova Bwana. Haleluya, haleluya. Alikuja anatetemeka, nusu aanze kulia, anasema sasa mchungaji, sisi tutaishije? Bahati mbaya sana, pamoja au bahati nzuri, pamoja na kuwa na mashaka ya mume wake anafukuzwa kazi, alibeba na sadaka alikuja nayo. Uongo.
Kuna kitu kilikusaidia. Mungu akubariki. Kuna kitu aliwekeza kwa nani? Kwa Bwana. Hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Barikiwe sana. Tumbua maisha mzee baba. Kula bata, umemwamini Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mengi mazuri. Haleluya. Hebu njoo, njoo wewe baba, njoo. Njoo tuambie habari zako. Sijasikia watu wanapiga makofi, makofi mengi. Haleluya. Hebu tuambie kwa nini uko hapa? Tuelekeze tu.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Noeli Ronald Lema. Hii ni kama mara ya tatu leo niko hapa.
Yes.
Kisa cha kuja hapa, mke wangu alikuwa anaumwa. Ameumwa, nimehangaika naye sehemu nyingi sana. Mpaka juzi tukaenda hospitali moja. Kuanzia saa 1 tukawa tuko pale. Kapimwa vipimo vyote, kila sehemu kapimwa mpaka saa 11 jioni.
Saa 11 jioni.
Bila mafanikio yoyote.
Ikawaje sasa?
Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Mputo.
Puto.
Mputo. Akawa amenishauri akaniambia, sasa Bwana Lema, nataka tuende sehemu, nikupeleke sehemu kwa sababu hapo hospitali imeshashindikana. Tutaenda sehemu kwa jina la Yesu atapona.
Ndio. Sawa.
Nikamwambia kama umeamua tuende sehemu, sio swala la kujadili. Yaani ni kwenda tu.
Ni kwenda tu.
Ni kwenda tu, tafuta usafiri, ni kwenda tu.
Ndio.
Akaniambia sawa. Tukaanza safari. Mke wangu alikuwa haongei wala hatembei. Kwenye gari alikuwa hoi.
Sawa. Hoi kabisa.
Yaani hoi, hajielewi tunaenda wapi wala chochote. Tukafika hapa.
Kafika hapa.
Tukafika hapa.
Ndio.
Kaambiwa bwana, sasa umefika sehemu husika. Jamaa mwenyewe ndo anaokuja. Kamwangalia jamaa mwenyewe akasema sasa hapa.
Ngoja, anasema jamaa mwenyewe. Mpe Yesu makofi, haleluya. Mimi nimemuelewa kuliko wewe. Na umemwelewaje? Bwana asifiwe. Yaani kwanza alikuwa anataka aone huyo aliyeletewa huyu mtu ni nani. Bwana asifiwe. Hasa aliyemwona jamaa anayekuja, sio mtumishi, jamaa. Yaani kwa namna ambavyo macho yake yaliona, ni moyo ulivunjika. Tuendelee.
Kaona sasa jamaa mwenyewe anakuja kavaa tu ya bwego zake na simple. Nikasema sasa Mputo, hapo tufanikisha kweli? Nikaona hapa ngoja tunie mpole. Kwa vile nimeshafika, ngoja nione. Tukakaribishwa ndani. Mtumishi akaja watu tukasalimiana pale. Tunasalimiana lakini simuelewi. Najua labda katumwa kuna atakaye kuja. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Basi nikaona hakuna mwingine anayekuja. Akamwambia Zainabu, akaitika. Hapa ni wapi? Akasema sijui. Umetoka wapi? Akasema sijui. Akaongea maneno kama mawili, akaanguka. Kidogo nikaanza kuamini amini, mbona kama inawezekana? Mbona kama inawezekana, lakini hebu ngoja tuone. Akasema mbebeni huyu mlete madhabahuni hapa. Tukabeba tukamleta madhabahuni hapa. Akaongea maneno kama matatu. Alafu tukaendelea kwanza na mambo mengine. Akasema huyu jamaa sasa ndio tayari au ndio mbona nishazoea weka mikono ufanye nini ulete hichi, unaona sasa au ndio tunaanza. Mwisho kabisa akamuita Zainabu mara ya kwanza kimya. Zainabu mara ya pili kimya. Zainabu mara ya tatu akaamka.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Mara ya tatu akafanyaje? Sema akaamka.
Akaamka.
Kwa sauti basi.
Akasema msimshike, mwacheni. Mwacheni. Akaamka. Kaambia tembea mpaka pale mlangoni pale. Tembea kwa haraka. Tembea. Hema kama ulivyokuwa na hema. Hema, hema kwa nguvu. Kuna maumivu? Hakuna maumivu. Mguu? Hakuna maumivu. Wapi panauma? Hapana panapouma. Haya, kaambia njoo.
Huyu unamfahamu? Akasema ndio. Nani huyu? Akasema mume wangu, huyu shemeji yangu, huyu shemeji yangu, huyu jirani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa nikaamini kwamba Mungu anatenda, Yesu anatenda. Nikasema usimwangalie mtu kwa kumwangalia tu, unamwangalia kwamba huyu aje amevaa suti kama hivi, amekuja mkanda nje ndo anaweza. Hapana. Kwa hiyo Bwana Yesu, Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa na yeye yuko hapa, anaweza na yeye akasema kidogo, kwa sababu nikimsemea sana sio vizuri.
Amen.
Na yeye yuko hapa, atoe ushuhuda wake tulichotendewa. Ndio maana nipo hapa, ndio maana nimeacha shughuli zangu nikaja hapa.
Hapa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Pigia Yesu makofi mengi, haleluya. Karibu mama useme kitu. Karibu mama useme. Zainabu njoo. Pigia Yesu makofi. Hawa ndio Waislamu waliomkimbilia Yehova Bwana. Jana masaa yake ya kuishi yalikuwa yamebaki machache kwenye kipimo cha kiimani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Masaa yake ya kuishi yalikuwa yamebaki machache. Alikuwa ametupiwa ufalme kwenye kifua, halafu kimetengeneza kichomi, ukihema kinazidi kuminya. Kwa hiyo kila muda ulipokuwa unazidi kuendelea, pumzi inazidi kufanyaje? Kubana. Vipimo vya jengo vyote havikuona chochote, na wakatumia nguvu kuondoka naye, waende naye popote. Mmoja ndio akasema kuna mahali anaweza kuwa salama. Bwana asifiwe, haleluya. Kuna mahali anaweza kuwa salama. Na walipokuja walinikuta kweli nimevaa jinsi na yebo yebo, lakini jinsi na yebo yebo havikuwa vimeondoa upako. Upako unaendelea kuwepo kama kawaida. Sema amen. Sasa yeye mwenyewe ndio huyu. Hebu tuambie Zainabu, tuelekeze vizuri, unajua kujieleza. Nini kilitokea na nini kimetokea sasa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nilipo, maana nilishafikia tamati, nilishaanza kuwagawa watoto kiroho. Mtoto mmoja nilishasema anaenda kwa bibi yake na mwingine kwa bibi yake, basi nimeshakata tamaa ya maisha.
My God.
Nilikuwa katika hali mbaya sana juzi,
Ulishaanza kuwagawa watoto kitafsiri nini?
yaani kwamba nilishajua kwamba nimeshakufa.
Yaani imani ilishaondoka kulingana na ulivyokuwa.
Ni imani nilikuwa sina kwa sababu nilikuwa nimeshachoka.
Ulikuwa uko tight mno.
Yaani Mungu wa ajabu sana. Mpaka sasa hivi kwanza hamna atakayeamini na anayeamini, wala mimi mwenyewe siamini.
Bado hauamini.
Bado siamini mpaka muda huu.
My God.
Sababu nilikuwa katika hali mbaya sana. Nimechomwa sindano mkono mpaka sasa hivi umevimba, drip ilishindikana kuingia. Kwamba walikuwa wanaingiza sindano kwenye mshipa, wanailazimisha. Drip ikawa imegoma. Ikafikia hatua mpaka madokta wananishikilia mkono mmoja, watu watatu, ili wanikandamize sindano iingie, wapate kuingiza hata drip. Lakini ilifikia nilikuwa mwisho kabisa. Namshukuru Mungu mpaka kufika hapa nilipo.
Ulipofika hapa ikawaje sasa?
Nilipofika hapa kwa kweli namshukuru Mungu mpaka naondoka, sijui hata kilichoendelea. Hata njia mpaka sasa hivi sijui nilipita wapi wala nilitokea wapi.
Hebu waambie watu Mungu wa mahali hapa, washauri watu wanaoteseka kama ulivyokuwa unateseka wewe.
Kwa kweli Mungu ni wa ajabu sana.
Unawaambiaje watu wanaokufa kule nje hawataki kuja?
Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na tutaendelea kuwaonesha mahali mimi nilipoponea kwa kweli.
Amen. Mpe Yesu makofi mengi, haleluya. Sema amen. Mungu akubariki sana na uendelee kuja kanisani. Amen. Alisema sizuiliwi tena kuingia kanisani, haijalishi naitwa Zainabu. Hamjanielewa, nirudie tena. Wakristo mwe mnajifunza kupiga makofi vizuri vizuri. Alisema hivi, kuanzia leo hii sizuiliwi na mtu yoyote kuingia wapi?
Haijalishi naitwa. Mpigie Yesu makofi, haleluya. Hivi unawezaje kumuondoa huyo mtu kanisani kwa namna hiyo hapo? Utapiga risasi uue. Bwana asifiwe, haleluya. Lakini pia hata mume wake mwenyewe, jamani, haleluya. Si mnaelewa Wachaga sio watu wepesi juu ya Mungu eh? Si unajua ni watu wa heka heka eh? Jamani, haleluya. Lakini mwenyewe amefunga breki, amesema hapa sasa na mimi nimefika, nimemuona Bwana, sema amen. Na mimi nimewatangazia mambo makubwa. Huyu sijamwombea bado mwanaume, lakini tayari miujiza imeanza kumtokelezea kwa jina la Yesu, na itakutokelezea kwa jina la Bwana. Jamani, haleluya! Hivi huyu Mputu ni nani aliyewaonyesha hapa na anajua nini juu ya mahali hapa? Hebu tumuone na mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Tunataka tumsikie Mputu huyu aliye sababu ya hawa kuja hapa. Yeye anapajuajuaje hapa mpaka imani yake ikamwambia huyu kutokufa kwake ni kupeleka kule. Hebu karibu mtumishi wa Bwana Yesu utuambie. Karibu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nina shuhuda nyingi kidogo.
Kaza sauti.
Nina shuhuda nyingi kidogo na kuna watu nimewaleta hapa.
Ndio.
Iko kesi moja, mama mmoja alikuwa anaibiwa pesa ndani chuma ulete. Na nikamwelekeza mahali hapa akaja. Dalili ya kwanza, yule mama alianguka chini akaanza kutambaa kama nyoka. Ishara ya kwamba kile kinachoiba zile pesa kule nyumbani ni hicho hicho ambacho kinaonekana hapa madhabahuni. Alihudumiwa, tukarudi nyumbani. Alipofika ile mama anaitwa Mama Esther, alipofika wanapokanyaga mlangoni walipishana, ile nyoka anatoka. Akasema, unamwona yule mwizi anatoka ndani.
Wow. Anatoka ndani.
Aliyekuwa anachukua zile pesa ni huyo hapa.
Nyoka akawa anatoka ndani.
Anatoka ndani.
Baada ya kutoka madhabahu.
Baada ya kutoka ndani, kutoka hapa, kesho yake aliweka pesa akaikuta zile kama ni 10,000 anaikuta ile ile.
Ndio.
Maana alikuwa akiweka 10,000 anaikuta 6,000. Ukiweka 100,000 unakuta 70,000. Kwa hiyo kila siku lazima achukue pesa.
Yes. Kila siku.
Na ajabu yake, kesho yake yule aliyekuwa anafanya ni mama mwenye nyumba wake akanyoa kipara kikali, kipara kikali sana.
Baada ya maombi.
Baada ya maombi, ukiwa ukaja. Mimi nikanuniwa, sikusalimiwa mpaka nimehama. Nina mwaka wa 5 Nkuhungu, nimekaa Nkuhungu kutoka Ipagala. Ile mama mpaka nahama. Akawa anapita njia, anazunguka, anatoka hivi, anatoka, hawezi kupita katikati. Maana anajua kilichotendeka na anayewaleta watu huku alihama. Mpaka leo unapoongea akili zake sio nzuri.
Kichaa.
Alishachanganyikiwa, ni kichaa jamani. Anaweza kupika ugali wa siku 3.
Anapika?
Ugali wa siku 3 anaweza kupika. Tayari.
Yaani anakula kidogo kidogo.